Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mabadiliko ya kifungu cha 74 cha katiba ya hivi sasa, tume huru hiyo iweze kusimamia uchaguzi mkuu na vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwepo kwa mgombea binafsi, kufanyia marekebisho kifungu cha 39(2) cha katiba ya sasa kuhusu rais na kifungu cha 67(1) kuhusu wagombea ubunge. Kuwa rais atangazwe akishinda zaidi ya 50% ya kura, kwa hiyo kukirekebisha kifungu cha 41(6). Na vile vile uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani, kwa hiyo kukibadilisha kifungu cha 41(7). Tuna imani kwamba mapendekezo haya ambayo tutayaeleza kinagaubaga kwenye mkutano huu yanaweza yakatujengea misingi mizuri ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na nina imani kabisa ikiwa mambo haya utayasimamia, pia inaweza ikawa ajenda nzuri ya kwako kwamba nahitaji kukamilisha mabadiliko niliyoyaanzisha. Ukienda na ajenda hiyo 2025, patakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuipikwa ajenda hiyo. Kwa hiyo tunalosema sisi hapa ni kukutia moyo kwamba haya mabadiliko uliyoyaanzisha na ile huruma yako ya kujali hata mtu wa kawaida, wengine tunajua namna unavyopoteza muda kuwajali watu wa kawaida wasiokuwa na chochote. Ukiendelea na hilo utakuwa na ajenda nzuri 2025. Mheshimiwa Rais, umefungua mikutano ya hadhara. Nitakwenda Tabora, nitatoa mkutano wa hadhara hapa. Sihitaji kubadilisha hii kuwa mkutano. Kushukuru sana, asante sana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.